Asante sana ndugu mtangazaji. Ninashukuru kwa swali hili zuri kwamba sisi kama diaspora tumempokeaje waziri wetu wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Liberata Mulamula. Sisi tumefurahishwa sana kwa sababu tunatambua Mama Liberata ni diplomasia aliyebobea, ni mtu ambaye ameshiriki katika harakati mbalimbali za kutafuta amani katika maziwa makuu. Hiyo nafasi ilikuwa ni kubwa sana, lakini aliweza kuiwakilisha Tanzania vema na matokeo yake yalionekana. Kwa hiyo aliijengea heshima Tanzania kwa kiwango kikubwa. Na vile vile ni mama ambaye ni mchapakazi, ameweza kushiriki katika nyadhifa mbalimbali ambazo zina mlengo wa kidiplomasia na kuongeza wigo mpana wa nchi zinazoshirikiana na Tanzania katika mambo ya nje. Kwa hiyo tunaamini kwamba nafasi hii ataitumia zaidi kuongeza idadi ya nchi duniani zitakazoweza kushirikiana na Tanzania, hasa ukiangalia Tanzania sasa hivi tuko katika uchumi wa kati. Kwa hiyo ni nafasi yake nzuri kuweza kutuunganisha sisi wa Tanzania na nchi zingine ambazo bado zilikuwa hazitutambui au hazijui uthamani wa nchi yetu kushirikiana na nchi zao. Lakini zaidi sisi kama diaspora ambao ndo wateja wake wa kwanza, tunaamini kwamba ataangalia mahitaji yetu, ataangalia ni namna gani aweze kurahisisha sisi uwepo wetu wa kuwa huku nje na vile vile kutuunganisha na mahitaji yote yale tunayohitaji nyumbani. Ataangalia shida zetu na ataweza kuzifanyia kazi. Kwa hiyo hatujapata hofu na tunajua kwamba tulikuwa na Mheshimiwa Kabudi ambaye ameondoka kwenda kwenye Wizara ya Katiba, lakini bado tunamshukuru kwa mchango wake mkubwa ambao aliweza kutusimamia na kutusaidia na kutushauri sisi diaspora. Lakini kwa sasa nadhani Mama Liberata atatusaidia zaidi kwa sababu ameshughulika sana na masuala mengine yanayohusu wanawake, na utambue kwamba hata huku diaspora kuna wanawake ambao bado wanahitaji kusimama katika nchi hizi tunazoishi, pia waweze kupata nafasi zao za kujumuika katika ujenzi wa taifa kwa kuunganisha huku nje na nyumbani. Kwa hiyo nafasi aliyonayo ninajua ataitumia vema kutufanya sisi diaspora tujisikie amani na tuweze kutoa mchango mkubwa huko nyumbani, kuleta wawekezaji na pia kutoa mchango wa kuleta fedha za kigeni nyumbani. Zaidi ya hapo, tunamtakia afya njema na tunamkaribisha TDC Global aweze kukutana nasi ili tuweze kuzungumza mengi ambayo tunayo kuhusu nchi yetu na sisi wenyewe. Asanteni sana.